Kwanza muhtasari wake. Uingereza imemwekea vikwazo mwendesha mashtaka mkuu wa Iran. Waziri wa zamani wa Bolsonaro akamatwa kwa ghasia za Brazil. Na rais wa zamani wa Urusi akosoa uhusiano kati ya Japan na Marekani. Habari kamili. Kiev. Urusi imefanya wimbi la pili la mashambulizi dhidi ya Ukraine leo Jumamosi na kuwalazimu watu kujificha saa kadhaa baada ya mashambulizi ya angani kupiga miundombinu ya mji mkuu Kiev na mji wa mashariki wa Kharkiv. Mamlaka ya Mykolaiv, mji wa magharibi wa Lviv na bandari nyeusi ya Odessa imesema ulinzi wa anga ulikuwa unajaribu kuyadungua makombora yanayoingia. Moscow imekuwa ikishambulia miundombinu ya nishati ya Ukraine kwa makombora na ndege zisizo na rubani tangu Oktoba na kusababisha kukatika kwa umeme na kuharibu mabomba ya maji. Hakuna aliyeripotiwa kuumia kufuatia wimbi la kwanza, lakini mabaki ya makombora yamesababisha moto katika sehemu moja na nyumba kuharibiwa nje ya mji mkuu. Moscow. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amemshutumu waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida kwa kile alichokitaja kama utiifu wa aibu dhidi ya Marekani. Kauli hii ni mwendelezo wa matamshi ya uchokozi kutoka kwa Medvedev ambaye wakati mmoja alionekana kama mwanamageuzi aliyeegemea magharibi, lakini amebadili mwelekeo wake tangu Urusi ilipovamia Ukraine. Medvedev ni mshirika wa karibu wa Rais Vladimir Putin na anahudumu kama naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi na chombo kinachosimamia sekta ya ulinzi. Kauli hii ni baada ya waziri mkuu wa Japan na rais wa Marekani kutoa taarifa ya pamoja wakisema kwamba matumizi yoyote ya silaha ya nyuklia ya Urusi dhidi ya Ukraine itakuwa ni kitendo cha uadui dhidi ya ubinadamu na usio na uhalali kwa njia yoyote ile.